Wakenya wangali wanatafakari kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka humu nchini IEBC, Wafula Chebukati.
Na huku baadhi wakimsifia kwa uongozi wake wakisema alidumisha uadilifu wa mfumo wa uchaguzi, baadhi wanaelezea kutoridhishwa kwake na utendakazi wake. Haya hapa baadhi ya maoni yao.
Chebukati alisimama kama mwanaume wakati ambapo Kenya ilikuwa inahitaji uamuzi, na akafanya uamuzi wa busara, akaamua, na ndio maana sisi tuko na utulivu Kenya.
Mheshimiwa Chebukati wanasema yeye alichangia sana hii serikali kuingia kwa kiti, na hii serikali imekuwa na challenges zake ambazo hakuna mwananchi ambaye hajui. Mimi kama Gen Z naomboleza Gen Z wenzangu wamepotea ama wamefariki kwa hii serikali, na yeye alichangia mahali pakubwa kwa hiyo serikali kuingia.
Wafula Chebukati tunamkumbuka kama shujaa ambaye alileta amani kwa kusimama imara kwa kufuata haki. Kama angekuwa mtu wa kuyumbayumba, angetumbukiza nchi katika vita.
Chebukati amekufa, Mheshimiwa Rais. Tunaomba tuletee kiongozi mwingine Mluya. Sana sana tunaomba huyo kiongozi atoke Shinyalu. Hata sisi watu wa Shinyalu tupate kwa mabadiliko, Mheshimiwa Rais.
Alikuwa mwanafunzi mwenye nidhamu ya juu. Alikuwa na mwelekeo, na wakati alikuwa anapata nafasi ya kuongea, anaongea kitu ambacho ako na hakika. Kama wakati wa mijadala hakuwa mwepesi kujaribu kunena, lakini wakati akitoa hoja zake inakuwa ile hoja ya jumla ya kumalizia na kufungia.